Karibuni tena katika mfululizo wa masomo ya kompyuta. Lengo letu tuwe more than a professional. Tunakuandaa wewe, tutakuletea mautundu, maujanja, matrix mpaka unakuwa mtu ambaye amebobea katika masomo ya kompyuta. Leo tuongelee nini? Leo tuongelee kiapa. Nini cha kuchunga ninapotaka kwenda kununua kompyuta? Nimejikusanya, nimepata mzigo, nataka niende kununua kompyuta. Nini hasa natakiwa nikiangalie? Maanake mimi nitaongelea experience yangu katika matumizi ya kompyuta, nini ambacho unahitajika kukifanyaje, kukichunga cha msingi. Kitu cha mwanzo kabisa, kompyuta ni nini? Kompyuta sasa, unapoongelea kompyuta, ile kompyuta ndio nini? Acha niandike neno kompyuta hapa afu tuangalie what is computer. Kitu cha mwanzo kabisa tumeanza nacho, kompyuta ni kitu gani? Kama yule yuko hapa. Hii inaitwa CPU. Hii ndio kompyuta. Nakusudia nini? Najua kwa mara ya mwanzo unaenda dukani kununua kompyuta, hautoelewa kompyuta ni nini. Muuzaji kakuletea dude ile hapo, pap, kompyuta hapo. Unaanza ugomvi, oh. Sasa mbona kioo hamna? Unanileteaje ile dude bila kioo afu unaniambia ndio kompyuta, wakati mimi hapa nimekuja kununua kompyuta? Sijifanya unajua. Upole muda mwingine unaokoa. Muulize, mbona kama sielewelewi hapa? Kwani nini? Kompyuta ni hili dude unaliona hapo mbele, na hii inaitwa CPU. Hili Central Processing Unit, CPU. Hii. Hiyo screen iko kioo, iko kinaitwa screen. Unaweza ukaita monitor, unaweza ukaita shasha, kuna watu wanaita sijui runinga, unavyotaka mwenyewe. Sasa sijui kama runinga ni kwa ajili ya TV peke yake, iko kioo utakihitaji wewe, kitu unavyojua wewe. Iko ni kioo. Kazi ya kioo ni nini? Kazi ya kioo kuonesha kitu ambacho kiko ndani ya kompyuta. Kazi ya kioo kuonesha kompyuta hivi sasa inafanya nini. Ndio kazi kuu ya kioo, hamna kazi nyingine. Kompyuta iko kioo, unaweza ukichange ukaweka sijui projector, unaweza ukaweka kitu chochote kile. Kwa hiyo usijipe tabu, kioo mbona sijapewa kioo, nimepewa kioo, unanunua vingine, kompyuta unanunua vingine. Ukitupa ndani ya kompyuta sasa, tunaifungua kompyuta. Nini cha kuchunga? Kabla sija kujibu, tujue kompyuta yenyewe ni nini. Kompyuta ni kitu kinaitwa processor. Processor. Hiyo ndio kompyuta. Hii ndio mkiona hiki. Hii ndio kompyuta yenyewe hii. Hii ndio kompyuta. Kwa hiyo ina maana gani? Ina maana hivi, kuchagua processor mzuri ndio kuchagua kompyuta mzuri. Ukweli ni kwamba mpaka hivi leo, miaka yote hiyo, anayetengeneza processor ni shirika la Intel. Juzi juzi limekuja shirika moja inaitwa ADM na lenyewe linatengeneza processor. ADM nalo ni shirika ambalo linatengeneza processor. Kwa sasa hivi kuna mashirika mawili. Kwa dondoo tu ambazo nimepewa, hata Google anatumia ADM. Hii ina maana wako vizuri. Sasa kwenye processor, achana processor za zamani, tuanze processor mpya. Tunaanzia na Core i3 kwenda juu. Tukianza na Core i3 katika processor mzuri ya kuchagua ndio hiyo inaitwa Core i3. Core ni nini kwanza unaposikia Core? Mimi ninapopima Core, tunaanza na Core, tuanze na hivyo vitu sijui core to do, sijui ni tuanze hivyo vitu, viache juu. Kuna kitu inaitwa core to do, core to do. Umeona hii? Imeandikwa core to do. No, sitaki hizi. Anza na i. Hizi za zamani. Tunataka za i. Tunataka hizi i. i7, i3, i sijui nini. Hiyo 7 maana ni namba iliyotajwa hapa, angalia hapa imeandikwa i is namba 7, kwa hiyo i7, i9, i9, i5, i5. Kwa unaanza neno core i5, i7, i3, i sijui nini. Ndio nini? Core. Ukisikia neno core hata kwenye simu zipo, core yako sijui core 8, core 8. Core 8 ndio nini? Core 8 maana yake ni akili 8, ni akili. Tumesema processor ndo kompyuta yenyewe. Processor imetengenezwa katika mfumo wa akili, wao wanavyodai. Lakini kwa vile ni mtambo, akili yake moja haiwezekani ikawa moja ikafanya kazi vilivyo. Wakaigawa gawa, wakaweka vifungu vifungu ili iweze kufanya kazi kiufanisi. Kila kifungu kinaitwa core i, alafu unaweka vifungu vingapi? Kwa core i3 maana yake ni vifungu vitatu, akili tatu. i4, i5, i6, i7 au sijui nini, namba zake ziko hazigawanyiki, kwa i5, i7 hivyo. Mbele huko unazikuta ambazo zinagawanyika. Kwa huku mwanzo no. Tukisema i3 maana yake akili tatu, i5 akili tano, i. Sasa nakuuliza swali. Mtu ambaye kama tungekuwa na sisi tunatumia, si hatutumii hivyo. Ndio maana tukasema akili haitofikiwa milele.
Akili iko peke yake, ni unique, haifanani. Tengenezeni mtavyotengeneza, mtoifika. Tunaposema tuchukulie ndio sisi labda tunaenda kwa mfumo wa kompyuta. Akili zetu zimegawanywa gawanywa, wewe kama ulivyozigawa wewe. Fanya chikao. Sasa unaposema mtoto wangu ana akili mbili, hivyo unadhani na mtoto mwenye akili tatu anafanana? Hawafanani. Mwenye akili nne na mwenye akili tano wanafanana? Hawafanani. Kwa hiyo na hivyo hivyo ukisikia kwa i3 maana yake akili zake tatu, i5 maana yake ana akili tano. Kwa hiyo kila unapopanda ndio kila kompyuta yako inazidi kuwa bora zaidi. Tumemaliza hapo. Kwa sababu mwingine atakuuliza nataka kompyuta labda ukubwa wake upoje? Unaanza kwani kompyuta ina ukubwa kiasi gani? Mimi nataka kawaida tu kama ya kukaa kwenye begi. No, hakusudii hivyo. Anakusudia unataka kompyuta ukubwa gani, processor yake ipoje na vitu vingine. Kwa kitu cha mwanzo umeanza kukiangalia processor na ukubwa wa processor. Kwa standard matumizi ya kawaida tumia i3, anzia i3. Najua nimeanzia chini, mwingine ataniambia umeanzia chini, lakini kuna chini yake unajua. Tumeitoa quote juu. Lakini pia ni kwamba hapo tulipoanza hata bei yake ni ya mtu wa kawaida anaiweza. Ukianza juu ya hapo bei yake kidogo imechangamka. Kwa i3 ukitimiza vitu ambavyo nakupa mimi utapata bei ya kawaida kwa laptop inaanzia 4500 kwenda mbele kwa huku Misri. Manake kwa huku kwetu tunaweza tukasema laki ngapi? Kuanzia 300,000, 400,000, kuanzia 400,000 kwenda mbele huko. Ni standard computer kawaida. Kwa maana 500,000, 600,000. Sikwambii uanze na Core i7, unaenda dukani unaambiwa bwana, kwa sifa ambazo umepewa hizo detail ambazo umepewa wewe zote hizo, kompyuta yako itagharimu milioni 1. Unaanza kujiuliza mimi hata kiwanja sina. Yaani ninunue kompyuta milioni 1 vipi yani? Hatutaki tufikie huko. Tumia i3. Kitu kingine cha pili, baada ya kujua kompyuta ni processor, processor inafanya kazi na nani? Kwa watu wa imani, Mwenyezi Mungu anasema kila kitu ameumba viwili viwili. Sisi kwenye misemo yetu tunasema kidole kimoja kifanyaje? Hakivunji chawa. Twende kwenye ulimwengu. Ni hivyo hivyo. Yes. Processor peke yake haiwezi kucontrol computer ikafanya kazi vilivyo. Inunue hata kama ikiwa i milioni, hautaweza kuitumia. Unahitaji nini? Kuna kitu kinaitwa RAM. Huyu bwana ndio rafiki pacha wa processor. Sasa kama hadi vifaa vina rafiki, sasa sikwambii wewe ambaye una rafiki inakuwaje? Huyu hapa. Huyu ni RAM, umeona? Kwa kawaida tu ukimwangalia hana madoido, ana nini, lakini ni mtu muhimu sana kwenye kompyuta huyu bwana. Processor hawezi kufanya kazi bila kumuona huyu bwana. Kwa taarifa yako, kompyuta yako tukimtolea, tukitoa hii, au ikawa imevurugwa na vumbi, imejaa vumbi au imeharibika, haitowaka. Pamoja kwa processor ni mpya, kwa sababu processor mwenyewe kitu cha mwanzo ataiambia motherboard, bwana, ili mimi nifanye kazi RAM niione. RAM si imetokea nini, wewe si wake tu. Si wake. Si wake. Kwa watu wake. Kompyuta itafanya kazi kwa sababu RAM imefanyaje? Haipo. Hii inaitwa RAM. RAM na yenyewe ina vipimo vyake. Hizi zimeenda huko mpaka 16 huko na zaidi wamezidi kutengeneza. Sisi tunakugia standard. Mwanzoni kwa kuna kitu inaitwa DDRAM 1, kuna DDRAM 2, lakini sasa hivi tupo katika DDRAM 3. Pamoja kwa sasa hivi generation zimezidi zinapanda. Lakini ukianzia DDRAM 3 haina tab. Utaweza kuitumia vizuri. Kwa tumia kompyuta DDRAM 3. Kwa sababu gani tunakwambia DDRAM 3? DDRAM 3 sio ukubwa wa RAM, no. DDRAM 3 maana yake ni version, toleo la RAM. Motherboard nyingi ambazo zinatengenezwa hivi sasa zipo katika version kuanzia 4 kwenda mbele. Pamoja kwa sasa hivi zimefika mpaka zinapanda juu. Kwa siwe anzia hiyo 3, anzia hiyo 3 kwenda mbele. Maana yake utaipata madukani ipo itakapoharibika, kwa sababu inaweza kaungua ukabadilisha. Kwa madukani ipo na sehemu mbalimbali utaipata. Katika upande wa ukubwa anzia GB 4, kwa sababu RAM inahesabiwa kwa GB. Mwanzo wake ni 500. Nadhani wataenda baadaye hata 500 wataitoa. Itaanzia GB 1. Anzia GB 4. GB 4 inakupa uhuru wa kushusha kompyuta katika masomo ya katika operating za Windows. Utakuwa na uwezo wa kushusha Windows aina kubwa ambayo ni bit 64 kuanzia GB 4. Mwingine ataniambia mimi hata nikiwa GB 2 naruhusiwa kushusha. Unaruhusiwa, lakini kompyuta yako itakusumbua, hususan utapokuja kusoma masomo ya designing. Kwa mfano sisi tunasoma Photoshop. Photoshop inahitaji RAM kubwa. Itakusumbua kwa sababu umelazimisha kompyuta yako kuibebesha mzigo mkubwa wakati RAM zake ni ndogo. Kuanzia GB 4 ukiweka 64 Vizuri, haitokusumbua, utafurahia mwenyewe. Kitu cha mwanzo kuanzia RAM 4. Mwingine ananiambia nikianzia chini nini? Kama tulivyosema huwezi kubeba 64 ila kwa kulazimisha. Maana yake Windows 10 inataka 64 moja kwa moja. Yaani RAM ziwe nyingi. Itakusumbua ukishusha Windows 10, kwanza itakataa. Na kama itakubali maana yake ndio umelazimisha, itakuwa inalala, mara imelala, mara imeamka, mara yani inakataa kufanya kazi vile unavyohitaji, inaenda slow slow. Konokono kasingiziwa. Badilisha. Kuweka RAM 4. Kwa maana yake tushapata hapa. Naipata kwenye processor i3 standard inakusudia. Tunaanzia kwenye RAM GB 4 DDR 3. Ite hivyo hivyo DDR 3. Mwambie hivyo DDR 3 GB 4 hatakuelewa. Twende, kuna kitu kinaitwa diski katika kompyuta. Diski ni nini? Acha niandike hapa. Vitu vyako vyote unavyoona kwenye kompyuta hivyo vimehifadhiwa kwenye kitu kinaitwa disk. Hii hapa. Hii inaitwa hard disk. Hapa tumefungua zaidi, humu ni ndani. Ukiingia ndani iko hivi. Hiyo disk yako hiyo mwingine zingine hata ndani hajawahi kuitembelea. Itembelee huko ndani ipo hivi. Sikushauri kama hujajua mambo ufundi usije ukalia bure, kwa sababu ukiingia huko ukiharibu tena utajua mwenyewe. Hii inaitwa disk. Hii diski picha yake hapa. Nilikuwa natafuta picha ili utakuja kuielewa. Picha yake hapa. Hii mwambie hivi, mimi nataka diski, huu ndio mkoba wa kuwekea vitu vyote ambavyo unaviona kwenye kompyuta vipo hapa. Processor inachukua vitu kutoka hapa kupitia RAM. RAM kama ni daraja. Na ndio maana bila RAM processor haifanyi kazi. Diski kwa processor inawasha, inatumia, baadaye inarudisha hapa hapa vitu. Hii hapa. Kwa hiyo maana yake mkoba wako kila unapozidi kuwa mkubwa, pia hata processor inafurahi, kompyuta pia inachangamka kwa sababu Windows pia na yenyewe inashushwa hapa. Diski yako inapozidi kuwa ndogo, Windows inashindwa kufanya kazi vizuri kwa sababu mafaili ya Windows yanashushwa kwenye hii diski, kwa hiyo inakuwa imebanana. Diski tuanzie ngapi? Diski anzia 500. Naweza kushusha. Mwingine ananiambia shusha kidogo maana 500, kwa sababu hiyo itafika shilingi ngapi? Kwa kompyuta kawaida PC 200,000 unaweza kupata. Hakuna tatizo. Yaani imetimia hivyo vikorokoro ambao nakwambia. Ama kwa laptop 400,000 500,000 unapata. Shusha kidogo labda itakifika 150,000 inakuwaje? Kama engineer nitakwambia no problem, nitakugea 150,000 kwa sababu kompyuta na uwezo wa kubadilisha baadhi ya vitu. Lakini hakikisha motherboard unachukua DDR3, yani katika RAM usishuke chini kwa sababu hutaweza kubadilisha baadaye. Ukichukua sijui code juu, code 9 sijui hizo processor hazipo sasa hivi. Chukua i3 processor hizo zipo, utazipata sehemu yote. Kwa hiyo okay, 150,000, yani hapo ni kuwekea diski 300, si ndio? 350 au 320. Vizuri. Unaweza ukashuka zaidi labda tupate hata 100,000. No, kwa sababu huko utaenda kupata diski 80. Sasa utafanya nini kwa diski 80? Watoto wako kama una familia, mtoto wako ajaye na jetili yake aje kumweka humo humo. Wewe hapo hujaja shina kitu gani ukiwekea humo, diski itajaa. Sikushauri. Anzia 500 kwenda mbele. Tumemaliza, tumekata judgment. Hii ni diski, katika diski anzia 500 kwa matumizi ya kawaida. Hususan kwa mtu ambaye anataka kusoma masomo ya designing, anataka kusoma Photoshop, afanye kazi ya kudesign vitu. Chukua kompyuta kubwa kusaidia kufanya kazi vizuri. Ama kazi yako tu kutuma vitu, kuingiza, no problem. Utaweka diski ya kawaida, RAM hata mbili imetosha, sababu kazi yako ni kuweka vitu na kutoa, sio labda kutumia kwa kudesign na vitu mbalimbali. Lakini kwa mtu ambaye anataka kudesign vitu mbalimbali, tumia hiyo sifa ambazo hizo maelezo ambayo nimekupa. Maana tumeanza na core katika processor tumeanza i3 standard, maana tunaanzia kwenda juu. Usiniambie mbona hiyo chini. Unaruhusiwa kuzidisha. Katika RAM tumesema chukua DDR 3 GB 4 kuanzia kwenda mbele, na katika disk anzia 500 kwenda mbele. Na kitu kingine, yeah, kuna kitu kinaitwa VGA card au video card. Yep. Unaona hii inahusu nini? Hiyo screen yako unaiangalia hiyo ambayo ulikuwa unagombana na muuzaji huko, mbona hujaniletea screen wakati mimi nikwambia uniletee kompyuta kamili. Kompyuta kamili ni CPU. Ugomvi mkubwa unaambiwa. Watu kuja kumbelezea, kumbe huyu bwana anadai apewe kompyuta kamili, muuzaji kampa CPU, hajampa screen.
Screen kitu kingine. Sasa hiyo screen ukishainunua inaconnectiwa hapa kwenye kidude, umeona hivi vidude motherboard inakuja nacho, lakini vizuri kama utanunua peke yake utakiweka kwenye motherboard wewe mwenyewe, kwa sababu ufanisi wa kompyuta pia utazidi, kwa sababu inapokuja peke yake inakuja na RAM zake kwa ajili ya nini? Screen. Kwa hiyo kompyuta inakuwa nyepesi zaidi, bora zaidi. Lakini pia motherboard kuondosha matatizo yako kununua nyingine, kama unaona pesa yenyewe tena mara ninunue hiki nini nitakuwa siwezi, mwambie akupe VGA card nzuri ambayo ni standard. Maana utamwambia kazi zako, mimi kazi zangu designing, akupe standard ambayo inaenda sambamba na nini? Na designing. Mwingine anauliza sasa brand anakuwa nani? Brand ni nani? Brand maana yake ni shirika ambao unanunua hiyo kompyuta, ninunue kutoka wapi? Kuna HP, kuna Dell, kuna nani, ninunue nani hapa? Watu wengi wananunua HP sababu ndio Microsoft mwenyewe, watu wamemzoea, wanapenda kununua HP. Mimi sikwambii nunua HP au usinunue, lakini kwa mimi huwa naipendekeza Dell, iko tofauti kabisa na HP. Kwa unaweza kununua Dell, unaweza kununua HP, unaweza kununua Lenovo. Hapa ni kwa watu ambao wananunua nini? Laptop. Kama unanunua motherboard, yani PC motherboard, mwambie nataka Gigabyte. Gigabyte motherboard moja madhubuti sana, utaifurahia mwenyewe. Yaani utajikuta unacheka. Maana kuna kipindi inatokea kitu jamini, wewe mwenyewe tunajikuta, sio kama umeamua ucheke, unajikuta tu umecheka. Inaitwa Gigabyte. Kuna motherboard nyingine inaitwa MSI, sikushauri. Mzuri lakini sikushauri. Mimi nakushauri Gigabyte. Kama imekosekana chukua hiyo MSI, lakini mwambie iende sambamba na DDR3 katika upande wa RAM. Nikusichia hapo Gigabyte uione. Nakusichia Gigabyte nini mwingine zaidi. Unaona hii ni Gigabyte. Magame makokoro gani? Hili ni shirika lingine kabisa katika upande wa kutengeneza motherboard. Kwa hiyo kompyuta kumbe imekusanya kusanya huko vikokoro, kila sehemu imechukua sehemu yake. Ikitimia inakuwa kompyuta kamili. Kwenye kompyuta, kwenye upande wa laptop inakuwa kitu kimefungwa kamili. Kwa hiyo kama Dell yeye mwenyewe anakufungia kila kitu. Lakini pia katika PC kama unachukua moja moja kama hivi, ndio utachukua motherboard Gigabyte au sio nini au nini. Ama kama unataka kuchukua PC moja imefungwa full, mwambie Dell. Dell iko vizuri zaidi. Iko vizuri, yani mimi naipitisha. Iko vizuri, iko vizuri, iko vizuri. Ziko nyingi, kuna Accra, kuna sijui nini. Kifupi mimi nimekugia zile ambazo kwa mimi naziona ziko vizuri. Pia na wewe unaruhusiwa kufanya utafiti zaidi ukapata nini bora zaidi kwako, kwa sababu kila mtu tunatofautiana. Mwingine anaweza kaona kitu fulani kizuri kwa kile anaweza kuona, lakini mwingine anasema maskini walimu wapo wanaongea kielimu. Kielimu nimekupa sifa, program gaps, sijui nini sijui nini. Nimekupa pia kuna UHP na vitu vingine, lakini katika ma brand kama ma brand imetofautiana. Mtu anapenda kununua kama wote wanashindana hapo kwenye mashindano, brand yako wewe ni unapenda labda HP, sikulazimishi uende kwenye Dell, madam HP naye katengeneza kompyuta ambazo watu wanazitumia mpaka leo na wanazikubali. Kwa hiyo iko hivyo. Maswali zaidi, comment huko chini. Unataka kujifunza kompyuta, tuna kozi inaendelea kupitia WhatsApp. Unasoma masomo ya kompyuta mwanzo mwisho, unaweza kuicontrol vizuri, unalipia 5,000. Unataka kujifunza designing Photoshop, kuna kozi inaendelea hivi sasa Photoshop, unalipia 10,000. Ukitaka link tumeweka hapo chini, ingia, utaingia kwenye kozi ambayo unahitaji. Asanteni.